Ndugu wananchi, Ofisi ya Rais Tawala za Mikoa na Serikali za Mitaa imekamilisha zoezi la uchaguzi wa wanafunzi wa kujiunga na kidato cha kwanza mwaka 2020, ambapo jumla ya wanafunzi 760,803 waliofaulu, ambao ni sawa na asilimia 81.3.8 ya wanafunzi wote waliofanya mtihani, wakiwemo wavulana 360,096 sawa na asilimia 47.86 na wasichana 396,707 sawa na asilimia 52.14. Kati ya waliofaulu wamo wanafunzi wenye ulemavu 1461 sawa na asilimia 77.2, wakiwemo wavulana 777 na wasichana 400 na wasichana 684. Ndugu wananchi, baada ya zoezi la uchaguzi kukamilika, wanafunzi 701,038 sawa na asilimia 92.14, wakiwemo wavulana 363,513 sawa na asilimia 47.86 na wasichana 365,525 sawa na asilimia 52.14 wamechaguliwa kujiunga kidato cha kwanza mwaka 2020. Kati ya wanafunzi waliochaguliwa, wanafunzi 3145 sawa na asilimia 0.41 ya waliofaulu wamechaguliwa kujiunga na shule za bweni kwa mchanganuo ufuatao. Wanafunzi 970 watajiunga na shule za wanafunzi wenye ufaulu mzuri, manake shule hizi tunaziita kwamba shule za vipaji maalum ama shule maalum, ambao watakuwa wanafunzi 970. Wanafunzi 1095 watajiunga na shule za ufundi na wanafunzi 1080 watajiunga na shule za bweni za kawaida. Aidha, wanafunzi 697,893 sawa na asilimia 99.59 wakiwemo wavulana 361,866 na wasichana 395,662 wamechaguliwa kujiunga na shule za sekondari za kutwa katika kata mbalimbali hapa nchini. Ndugu wananchi, jumla ya mikoa 13 ya Dodoma, Geita, Kagera, Katavi, Kilimanjaro, Morogoro, Mtwara, Mwanza, Njombe, Ruvuma, Shinyanga, Singida na Tabora imeweza kuwachagua wanafunzi wake wote waliofaulu kujiunga na kidato cha kwanza mwaka 2019, ambao nasema kwamba kujiunga na kidato cha kwanza waliomaliza mwaka 2019 kwa watajiunga na kidato cha kwanza mwaka 2020 katika shule za sekondari za serikali. Aidha, jumla ya wanafunzi 59,765 sawa na asilimia 7.86 wakiwemo wavulana 28,567 na wasichana ambao hawa wavulana sawa na asilimia 48.8, asilimia 48.53 na wasichana 30,294 sawa na asilimia 51.47 ya waliofaulu hawakupata nafasi ya kuchaguliwa kutokana na uhaba wa vyumba vya madarasa. Mikoa yenye uhaba wa vyumba vya madarasa na idadi ya wanafunzi waliobaki ni kama ifuatavyo: Arusha wanafunzi 4769, Dar es Salaam 5970, Iringa 3480, Kigoma 12,092, Lindi 1695, Manyara 728, Mara 9493, Mbeya 2716, Pwani 2918, Rukwa 686, Simiyu 6616, Songwe 4684 na Tanga 3044. Wanafunzi hao waliobaki watajiunga na kidato cha kwanza baada ya vyumba vya madarasa kukamilika. Kwa hiyo katika hili hapa ni wahimize wakuu wa mikoa katika mikoa hii niliyoitaja wahakikishe kwamba katika ile juhudi kubwa wanayofanya ya ujenzi wa vyumba vya madarasa, vyumba hivyo vinakamilika haraka, lengo kubwa na wanafunzi hawa waweze kupata fursa ya kuhakikisha kwamba wanajiunga kidato cha kwanza mwaka 2020. Ndugu wananchi, napenda kuchukua fursa hii kuwapongeza wanafunzi wote waliochaguliwa kujiunga na kidato cha kwanza katika shule za sekondari. Pia nawashukuru walimu wote, walimu wakuu, kamati za shule, maafisa elimu kata, Wilaya na mikoa, pamoja na viongozi wote wa halmashauri na mikoa na wadau mbalimbali wa maendeleo hapa nchini kwa kutoa ushirikiano wao katika kusimamia na uendelezaji wa elimu bora hapa nchini. Napenda kuwaasa wanafunzi wote waliochaguliwa kutumia fursa hii vizuri katika kujifunza. Aidha, nawaagiza walimu wote na watendaji wote katika sekta ya elimu na ngazi zote kuongeza bidii katika kusimamia usimamiaji, ufuatiliaji na utoaji wa elimu ili kuboresha hali ya elimu hapa nchini. Ndugu wananchi, natoa wito kwa halmashauri zote kwa kushirikiana na wadau wote wa elimu kukamilisha majengo na kuandaa mazingira yaliyokuwa rafiki ya kuwapokea wanafunzi wote waliochaguliwa kuanza kidato cha kwanza Januari 2020 bila kikwazo cha aina yoyote, vikiwemo michango, ili kutekeleza sera ya utoaji wa elimu bila malipo. Ninawahimiza wazazi, walezi na jamii kushirikiana na viongozi wa wilaya, halmashauri na shule kuhakikisha kwamba wanafunzi wote waliochaguliwa wanaandikishwa, wanahudhuria na kubaki shuleni hadi watakumaliza elimu yao ya sekondari. Ndugu wananchi, nawaagiza wakuu wa mikoa wote na wakuu wa wilaya kusimamia mapokezi ya wanafunzi hawa waliochaguliwa kidato cha kwanza mwaka 2020, ikiwa ni pamoja na kufanya ufuatiliaji shuleni ili kubaini changamoto mbalimbali na hatimaye kuzitatua kwa haraka. Aidha, nawaagiza wakuu wa mikoa na wakuu wa wilaya zilizokuwa na wanafunzi waliobaki kukamilisha ujenzi wa vyumba vya madarasa ifikapo tarehe 29 mwezi wa pili 2020, na makatibu tawala wa mikoa na wakurugenzi wa halmashauri husika wasimamie utekelezaji wa agizo hili kuhakikisha wanafunzi wote waliobaki wanajiunga kidato cha kwanza ifikapo tarehe 2 mwezi wa tatu, yani tarehe 2 mwezi wa tatu 2020 bila kukosa. Kama nilivyosema, matarajio yetu ni kwamba ujenzi wa miundombinu ya vyumba vya madarasa pamoja na vyoo huo umekamilika tarehe 29 mwezi wa pili 2020, kwa lengo kubwa kwamba tarehe 2 mwezi wa tatu 2020 wanafunzi wote waliokosa nafasi waweze kujiunga, kwa lengo kubwa kwamba waweze kupata fursa ya kupata elimu hii ambayo ni muhimu sana kwa mustakabali wa maendeleo yetu. Nishukuru kwanza tukumbuke kwanza nchi yetu tulipotoka hapa katikati tulikuwa na vijana wengi sana wasiojua kusoma na kuandika. Na hii ilikuwa ni changamoto kubwa sana, na hata tafiti mbalimbali zilizofanywa na Haki Elimu na wadau wengine walibainisha kwamba kuna wanafunzi wengine mpaka wanamaliza darasa la saba hawajui kusoma na kuandika. Na ndio maana ofisi yetu tukishirikiana na Wizara ya Elimu pamoja na wadau mbalimbali wa maendeleo tulifanya kazi kubwa sana ya kuhakikisha kwamba tunajenga misingi mizuri ya utoaji wa elimu kwa lengo kubwa kwamba kila mtoto aweze kumaliza elimu yake akiwa anajua kusoma, kuandika na kuhesabu. Na maana tulikuwa na programu ya KKK. Katika programu ile ya awamu ya kwanza zaidi ya walimu 19,000 tuliweza kuwapa mafunzo, lakini tulikuwa na package mbalimbali tulikuwa tukiziendesha katika vyuo vyetu vya ualimu na maeneo mbalimbali kwa lengo kubwa wale walimu waliokuwa makazini waweze kupata programu ya kusoma, kuandika na kuhesabu. Na kwa ujumla wake zaidi ya walimu 54,000 waliweza kupata mafunzo mbalimbali, na katika hili naomba tuwashukuru sana wenzetu wa ADEM ambao walishiriki katika njia moja au nyingine. Katika jambo hili leo hii wanafunzi ambao wenye changamoto hiyo sasa kwa kiwango kikubwa imepotea. Sasa kama hii kesi imetokea Sengerema tulivyoipata, hata hivyo ofisi yetu inaenda kufanya utafiti kujua kwamba kitu gani kilichotokea kwa kule Sengerema, kwa sababu scenario hiyo hatuitarajii kwa sasa iweze kujitokeza. Nini kimejitokeza kule Sengerema? Jambo gani limefanyika? Mara baada ya kuona, ina maana timu yetu chini ya naibu katibu mkuu hapa ambao anashughulikia mambo ya elimu ameshaanza kuhakikisha kwamba anafanya mikakati ya kufuata ufuatiliaji kubaini hilo jambo limetokea wapi na kwa nini scenario imejitokeza. Lakini kwa ujumla naomba nishukuru maeneo mbalimbali, sasa changamoto hiyo sasa imeweza kuondoka. Lakini ni jukumu, sababu nchi hii ni kubwa na inawezekana kuna mambo ya tofauti ya pale na pale yanatokea. Ni jukumu letu sasa kufuatilia pale endapo kuna changamoto yoyote kuweza kuifanyia kazi. Katika upande huu wa kwamba je, hakuna maoteo, naomba niseme kwamba kuna mabadiliko makubwa sana hivi sasa yametokea. Ukisikia hapa takwimu nilizozisoma hapa, ufaulu umeongezeka kwa kiwango kikubwa sana ukilinganisha tukotoka na hivi sasa. Ufaulu huu hata kama halmashauri mikoa ilifanya juhudi ya kujenga madarasa, naomba kwa dhati niseme niwashukuru sana wakuu wa mikoa, wakuu wa wilaya, lakini hali kadhalika wabunge mbalimbali, wengine wametumia mfuko wa jimbo kwa ajili ya kuhakikisha wanajenga miundombinu. Lakini hata hivyo, kwa sababu sasa swala la ufaulu limekuwa kubwa zaidi, japokuwa miundombinu imeongezeka, lakini bado changamoto ya ukosefu wa vyumba madarasa bado ipo. Lakini kijua wazi, kwa mfano jana nilikuwepo katika maeneo mbalimbali, hasa katika hapa jiji la Dodoma, nilikuwa nikaenda kuasesi maandalizi. Nilifika katika shule ya mfano, kwa mfano kule Itega na shule nyingine pale ya jirani yake.
Nimeona kwamba maandalizi ya halmashauri ya jiji ikiwa inafanya uhamasishaji na kupeleka fedha kwa ajili ya ujenzi wa miundombinu, haya yote ni maandalizi ya kuwapokea watoto. Lakini licha ya hiyo juhudi kubwa, kwa sababu ufaulu mkubwa, ndio maana bado naona kwamba kuna changamoto katika eneo moja lingine kwa ajili ya kukamilisha vyumba madarasa. Ndio maana jukumu la serikali tumetoa maagizo kwa wakuu wa mikoa sasa, ninafahamu wanafanya kazi kubwa sana. Sasa waendelee kufanya juhudi. Ndio maana tumesema itapofika tarehe 29 mwezi wa pili 2020, juhudi wanaofanya madarasa yawe yamekamilika, kwa lengo kubwa ni kwamba wale watoto wote ambao watakuwa wamekosa fursa katika kipindi cha kwanza, basi mnamo tarehe 2 mwezi wa 3 waweze kuingia kuweza kupata elimu. Tunajua wazi kwamba ndani ya kipindi cha mwezi mmoja hakitowaathiri sana katika kuchelewa kwa kiwango kikubwa. Kwa hiyo ni imani yetu kwamba jambo hili litaenda vizuri. Sasa hivi tuko katika programu ya elimu bila malipo. Sawa? Sio elimu bure, hakuna elimu bure, sawa? Elimu hii inalipiwa na serikali. Sawa? Na baadhi ya mchango ya wazazi wananunua uniform. Kwa hiyo jambo la msingi ni kwamba kikubwa zaidi katika swala la michango, tumesema kwamba mwanzo watoto walikuwa wanakosa fursa sababu akifika anaambiwa lete pesa ya dawati, lete pesa mlinzi, lete pesa ya jengo. Hii ndio michango ambayo kiasi kwamba mzazi anashindwa kuhudumia mtoto, anabaki nyumbani. Kwa hiyo serikali imeamua kuchukua michango ile yote kuhakikisha serikali inafanya kazi, isipokuwa mzazi ana jukumu la kuhakikisha kwamba yeye mtoto wake anamnunulia uniform, ina maana kwamba viatu na uniform zote na nini, lakini anamnunulia madaftari. Lakini jambo nyingine ambayo ina provision, kuna nani, swala zima la elimu hatuja limit kwa sababu elimu ni miongoni mwa package ya stationery ya kuhakikisha, sababu shule zingine wameweka utaratibu wa mitihani, kufanya mitihani ambayo inasaidia katika kama ni sehemu ya package ya mtoto kuhakikisha kwamba ni sehemu ya stationery. Kwa hiyo haya ndio mambo ya msingi, lakini hatutarajii kwamba mzazi apelekewe kwamba anatakiwa achangie swala la dawati, swala la jengo, swala la mlinzi, mambo hayo yote hakuna. Kwa hiyo haya ni maelekezo ambayo tumeshatoa katika kipindi chote kilichopita, isipokuwa hapa ninakazia tu kwamba watu waje kufahamu kwamba hili ndio jambo la msingi linapaswa kufanya. Lakini hata hivyo ni watake wakati mwingine kuna baadhi inajitokeza wazazi wanawapeleka watoto wao, alafu katika maeneo mengine watu wanatengeneza mifumo yao isiyokuwa rasmi kama unavyosema, huenda bodi ya shule imekaa imefanya hivi. Hilo jambo tumeshalipiga marufuku. Kama michango, jamii yenyewe itaweka utaratibu wa michango, lakini sio kumhusisha mtoto anayekuja kujiunga. Ili naomba lieleweke kwamba kama wenyewe wamekubaliana kuna nani, sio kwamba ndio mchango huo wa kumhakikisha mtoto wa kuweza kujiunga. Jambo hili tulishapiga marufuku na tukasema na michango yote inaratibiwa kwa mujibu wa taratibu za kiserikali na lazima zipate approval kutoka kwa mkuu wa mkoa, mkuu wa wilaya husika na katika eneo hilo atakuwa anasimamia. Kwa hiyo hatutarajii mtoto yote akwame eti kwa sababu kuna mchango ambao umekuwa introduced na shule husika.